Fresh bana.
Bwana, mbonge moja ya game. Binafsi kama mtuka mnaongoza bao, lakini kwa bahati mbaya Simba wamechomoa, ngoma imekuwa sare, wanapiga kelele beba, refa amewabeba. Binafsi kama Yanga umeipokeaje matokeo?
Kwanza ndo mchezo ushatokea. Kwa sisi kama Yanga mpira umeshaisha, tunajiandaa na game inayokuja. Ni mistake ilitokea, mchezaji wetu mmoja akaumia, lakini akaingia mchezaji mwingine kuweza kukava ile nafasi, lakini siku zote mchezaji kikosi cha kwanza ni mchezaji wa kikosi cha kwanza tu. Kwa Lamine Moro ni mchezaji wa kikosi cha kwanza na ndio maana ni kapteni. Sifikiri kama angekuwepo Lamine Moro ingetokea mistake kama ile, lakini wote ni wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo sisi tunaomba timu yetu ikae sawa. Mechi hii imeisha, tunachoangalia mechi inayokuja. Mechi hii imeisha. Wao walisema wana kikosi kipana na walisema watatufunga goli 3, goli 5. Kuna mtu alikuja na chupi hapa imeandikwa 4G, sasa leo tunapigwa 5G. Lakini unaona hapo kipindi cha kwanza mpira watu wanahema kabisa. Lakini kipindi cha pili ndio hivyo, mpira umekuja, ile kitendo cha mchezaji wetu kuumia kimeingia kisaikolojia wachezaji wetu wengine, na unaona wachezaji wangu wamepambana jinsi walivyokuwa wanajitahidi kupambana, lakini unaona watu wanashangilia sare. Nafikiri leo ndo waandishi wa habari mmegundua kwamba siku zote nani huwa anashangilia sare. Nafikiri leo jibu limepatikana. Aliyeshangilia sare leo mmemuona. Kama alikuwa hataki sare angeweka makalio yake chini, asingeshangilia sare.
Kweli
Kwa hiyo kuanzia leo ndo mmejua nani huwa anashangilia sare. Kwa hiyo naomba wachezaji wangu, mashabiki, tujiunge mkono kama tulivyokuwa kanda ya Ziwa.
klabu yetu kila siku kuja mechi ijayo nyumbani, ya kwanza leo bado mbili,
Tumemaliza mechi hii, tuna mechi 3 Dar es Salaam. Naomba mashabiki jitokezeni uwanjani kwa wingi. Tulikuwa kanda ya Ziwa, tumemaliza mechi zetu.
kwa pointi zetu
Sasa hapa tumebaki na mechi 3.
bado hatujafungwa,
Naomba mashabiki jitokezeni, tutashinda mechi 3. Ya leo yamekwisha, tuangalie mechi zinazokuja. Wanayanga tuungane kitu kimoja.
bado hatujafungwa.
Bwana, mmegawana pointi.
Bwana, kwanza naitwa Kibe la Yanga.
Alafu sijasahau, hatujafungwa mpaka sasa hivi.
Bwana, naitwa Kibe la Yanga, natoka Buguruni. Ila niseme mchezo wa leo, kwanza nawapongeza wachezaji wangu wa Yanga wote, kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji walioingia. Leo nimefurahi, japo wenzetu wamepata ushindi, ila mimi nimefurahi kutokana na timu yangu imeongeza goli la tatu katika kufungwa. Maana dunia nzima ilikuwa ni Yanga pekee ndio imefungwa magoli mawili. Ligi za dunia nzima ukizifuatilia ni Yanga pekee. Hasa kwa nini tuwe sisi pekee yetu? Kwani mpira tunajua sisi pekee yetu? Wenzetu nasi mnajua mpira. Leo nimefurahi kupata pointi moja na imani Dar es Salaam Young Africans bado hatujafungwa. Mchezo unaokuja tuko hapa. Mwandishi nitakutafuta ili tuongee. 2020, 2021 Dar es Salaam Young Africans bingwa. Huyu hapa akiwa shahidi.
Kabisa.
Sema huyu ndo ananiuzia vitu kila siku.
Mimi nashangaa wanashangilia sare leo. Lakini maji leo wanashangilia sare. Tunawapongeza wameshinda. Lakini wakumbuke msimu uliopita raundi ya kwanza walibebwa wakapata sare.
Tupa pointi 4.
Raundi ya pili tunawagonga. Na wakumbusha tu raundi ya pili tunakutana hapa hapa kwa Mkapa. Sisi tumefungwa leo, tumekubali. Ila raundi ya pili tunakutana hapa hapa kwa Mkapa. Kitaeleweka. Sisi tunashukuru. Wameshinda.
Marefari wamechezesha mpira vile ambavyo ipasavyo, wametenda haki, mpira ulikuwa wa haki. Hawa wanalalamika kwa sababu walikuja na matokeo, alafu wanafurahia sare, wanafurahia sare. Tulieni basi, nyinyi umeongea, nyinyi umeongea, tulieni basi, tulieni, tulieni, tulieni. Yaani hawa wanalalamika kwa sababu walikuja na matokeo, umenielewa? Sasa ipo hivi, wanashangilia sare wakati na wazidi niko juu yao, na wameona kama vile Mungu kawashukia. Na kweli naomba wakatoe sadaka kanisani, kwa sababu kitendo ambacho nilitaka niwafanyie hapa, basi Mungu amewaona, amewapatia hiyo sare, wanafurahia na ndio maana wanashangilia. Lakini mimi natoka kifua mbele kwa sababu niko juu kuliko wao, umeelewa? Wao ndo wana timu mbovu kwa sababu walikuja na matokeo kwamba chama chama chama, alafu kocha wao ni mpumbavu. Kati ya timu ambayo nimeidharau ni Simba. Eti unataka kututoa mchezoni. Kocha professional unadanganya umma eti chama hachezi, chama hachezi, alafu mwisho sio akili, hamna akili. Kwa hiyo ni kwamba mimi nimefurahi kwa sababu wameingiza full soko na wao walikuja wamekamilika. Mwisho wa siku.
La pointi liko pale pale. Labda mbio za ubingwa unaziona wapi na timu yako ya Yanga?
Mimi ubingwa naona uko ukaribu na wachezaji wangu nawapongeza kwa kufanya vizuri. Umeona hatujabebwa, tumecheza mpira wa haki, tumecheza mpira mzuri. Umeona eh? So kwa alhamdulillah mimi nashukuru wachezaji wangu wamefanya kitu kibora zaidi na ubingwa na hakika nahakikisha kwamba ubingwa lazima tutabeba.
Mwisho wa siku sasa unaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wanaona kama kutoka nyuma kwa bao moja na kufunga dakika 86 ni kitu ambacho kimeonekana kime disappoint sana kuelekea kwenye mechi ambazo zinafuatia?
Mimi labda niseme mashabiki wa Yanga kwamba tutulie, hatujafungwa game hata moja mpaka sasa hivi. Umeona ukiangalia system mwanzo hadi mwisho hatujafungwa hata game moja. Ushaelewa? Tulikuwa kandaziwa, tulikuwa wote pamoja, kama ulikuwepo, nilikuwepo mimi, kandaziwa, umeona? Namshukuru Mungu tulicheza mpira mzuri, umeona tukaonyesha kiwango, umeona game mbili tumeshinda, game ya tatu ndio hivyo tulipata draw lakini hatujafungwa mpaka sasa hivi. Lakini hakikisha mashabiki wa Yanga kwamba atulie, bado raundi ya pili watakuja kuona mambo mazuri na Kisinda na jambo lake au Tonombe ana jambo lake. Kwa hiyo wakae watulie. Ila kikubwa zaidi, sawa, TFF wachukue hatua, hatujapenda. Sisi wa mashabiki wa Yanga tunaumia, sawa, hatujapenda. TFF wachukue hatua kwamba swala la kumpiga mchezaji chupa za maji, hilo swala halipo hapa Bongo, limeanza lini? Mshaelewa? Sisi tumeumia. Mshaelewa? Kama umefungwa tulia, umefika pale wasomee basi. Swala la kuchukua chupa za maji kurusha, unaonea wale wachezaji wanajisikiaje? Ushaelewa? Kwa wachezaji wa kigeni wengine wakisikia wakiona vile watu waweza kuja. Ushaelewa? Wataona hapa kuna tabia mbovu. Ushaelewa? Kwa TFF naomba wachukue swala hili. Maana walishike kabisa swala hili kwamba Simba wachukuliwe hatua. Ili siku nyingine wajifunze.
Shukrani sana.
Asante.
Ni mechi imeisha. Sio kinyonge, mechi imeisha. Simba akapapua akapata suluhu.
Mwisho wa siku sasa shangwe linaonekana ni kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Unafikiri nini ambacho kimesababisha wao kuwa na shangwe kubwa kuliko na Yanga kama wametoka uwanjani?
Simba sio mara ya kwanza kushangilia suluhu, kwa sababu nakumbuka 3-3 alishangilia suluhu hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi hiyo ni kawaida yao, wakipata sare kwa Yanga wanashangilia. Niwaambie tu kwamba gari ndio lishawaka hivyo, mwalimu kashaisoma Simba, kashawasoma Azam, kashawasoma wale Tanzania Prison, kashawasoma Ruvu Shooting. Umeelewa? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi sisi mashabiki wa Yanga wakali wa VIP tunatangaza ubingwa rasmi leo, kwa sababu mechi ijayo mwalimu atakuwa tayari, kashajua vilabu, baadhi ya vilabu, wachezaji wetu washajua big match zinachezwa vipi. Na mpaka sasa hivi niwaambie washabiki wa Simba, niwaambie mashabiki wa Simba popote walipo, mi leo tarehe 7 leo Yanga kuanzia leo ni bingwa wa nchi hii.
Gap la pointi 4 pengine ndio linakufanya ujiamini zaidi kuelekea kwenye ubingwa.
Mimi na uhakika kwa sababu mpaka tukakutana Simba tayari tutakuwa mapungufu tuliyoyaona kwenye mechi hii tutakuwa tusharekebisha. Na timu tena bora zaidi ikiongozwa kama ulivyoona kuna mchezaji aliyesajiliwa atacheza dirisha dogo.
Lingine la kuongezea
Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba kuanzia sasa hivi wanalaumu sana mwamuzi kwa sababu tayari walikuwa washazoea kubebwa. Kwa hiyo refa alivyochezesha halali wanaona kama wameonewa. Kwa hiyo mimi niwaambie ukweli kwamba refa, ili tuendelee na mpira uwe bora Tanzania, lazima refa anyooshe sheria kama alivyonyoosha huyu bwana. Penalti ni penalti. Sio penalti, sio penalti. Kwa sababu Simba ashazoea kupewa penalti. Akipigiwa yeye penalti anaumia. Sasa na mwanamke ni sasa na mwanaume uwe unachukua wake za watu, wakichukua mke wako na wewe unaanza kukasirika. Kwa hiyo niwaambie Simba wavumilie, hii ndio ligi. Hii ndio ligi na mabingwa wa Tanzania ni Yanga Afrika mpaka sasa hivi.
lingine la kuongezea Simba kushangilia iko hivi. Unajua duniani timu pekee ambayo haijapoteza mchezo wote wa ligi ndani ya nchi yake ni Yanga peke yake. Nchi yani dunia nzima kuanzia Ulaya, Hispania, mabara Afrika, Angola huko, ukija Sweden, ukija Brazil, Tanzania Yanga peke yake haijapoteza mchezo. Kwa hiyo kitendo cha Simba kupata sare dhidi ya Yanga, kwa hiyo akaona moja kwa moja kwao ni faida kubwa, ndio maana wanashangilia. Ndio maana wengine hawakuamini kupata sare, wamezimia wa mashabiki zaidi ya 10 hapa. Kwa ile pale imekuja kwao kuwapa kama faraja. Lakini kwa ufupi tuwaambie tu watulie, dawa inawaingia.
Na pia wamshukuru Daniel Moro.
Hiyo ndio Yanga. Huo walikuwa wanasema pira biliani. Sisi ule pira biliani tulikuwa tumeubeba, tulikuwa tunao. Unaona, tulikuwa tunao ule mpira wao biliani, tulikuwa tumeuficha. Sisi tulikuwa tunacheza hapo pira satu, pira sangara. Ule mpira wao biliani huu hapa. Huu hapa nadhani umeuona huu hapa. Huu ndio ule mpira wao biliani walikuwa wanausemea. Umeelewa? Sisi ndio wakali wa VIPB. Huu ndio ule mpira wao biliani walikuwa wanausemea. Kama mnavyoona, sisi tumecheza pira sato. Kwa kifupi tuwaambie kwamba atulie, dawa iwaingie. Sisi ndo wakali wa ilipo Yanga na sisi tupo na hiyo, na bado watapoteza sana. Na hapa si wamepoteza mechi mbili, kule si walicheza pira gwaride, alafu wakaenda kule wakacheza pira gwaride, pira nyapara. Tunasema hiyo ni moja. Bado linaendelea kuja pira lingine. Bado sasa watoto wa mjini, watoto wa mikoani wameshawafunga. Ruvu timu ya mkoani.
Prison ni timu ya mkoani, bado watoto wa mjini hapa Dar es Salaam. Bado watakuja kupoteza mechi zingine hizi. Kama uamini, save hii clip naye zungumza sasa hivi. Utakuja kuniambia. Endelea kusubscribe kwenye channel hizi ambazo mnaziona hapo mbele yenu.
Shukrani.